Safi.
Upo poa?
Niko poa.
Okay. Mimi sina mengi sana kwako. Ni kifupi nakuhitaji, nataka uwe mpenzi wangu.
Mimi.
Sasa naongea na nani?
Ukweli ni kwamba kakangu, siwezi nikawa na mtu kama wewe.
Kwa sababu gani?
Sivuti na watu kama nyie mnavuta masigara sijui manini, mimi sivuti na.
Mapenzi hisia ya damu. Alafu mimi na hisia na wewe. Nahisi labda nimekushtukiza tu leo. Naomba unifikirie.
Sawa.
Ngoja tuone.
Dada, mambo?
Poa, vipi?
Wa mzima?
Poa, sijui wewe.
Safi, samahani nakuomba mara moja. Samahani, sijui unaitwa nani?
Mimi naitwa Masha.
Masha. Wow, una jina zuri sana. Masha, samahani, nimekuona mara kadha ila nilikosa nafasi ya kuweza kuzungumza na wewe. Sijui unaweza ukanipa kimda kidogo niweze kuongea na wewe.
Ongea na kusikiliza.
Nashukuru. Masha, kifupi wewe ni mwanamke ambaye unaisumbua sana akili yangu. Yaani toka siku ya kwanza nimeweza kukuona mpaka sasa hivi sijaweza kupata usingizi. Yaani kwenye kijiji hiki wewe ni mwanamke ambaye umeniteka sana akili yangu. Kifupi, nakupenda sana Masha.
Kaka, yaani mimi nilijua natoka huko unasimamisha labda umesahau njia au kuna nyumba unaiulizia. Kakangu, kwa hayo maneno yako unaniambia siko tayari.
Masha, najua ukuweza kujiandaa kwamba utakutana na ujio kama huu, ugeni kama huu, maneno kama haya. Ila naomba nikugeie kimda kwa ajili ya kwenda kufikiria maneno yangu.
Hilo ndio ulisahau. Subiri jifikirie.
Nashukuru kwa yako na imani utafikiria jibu zuri.
Sio kazi yako. Jibu nilipata ndio hilo.
Nashukuru kwa ukarimu wako.